Iko na vipengee za law, na Ruto mwenyewe amekaa kwa uongozi kwa sababu ya katiba. Ruto, heshimu watu wa upinzani, heshimu watu wa upinzani, Mr. William Samoei Ruto. Haiwezi kuwa nyinyi mkifanya mikutano yenu hakuna mtu anafuruga. Watu wa one term wakitengeneza mikutano wauze sera zao, mnatuma maaskari. Haitawezekana katika nchi yetu ya Kenya. Na kama ni hivyo, hii nchi inakaa without sheria. Tubebwe kama Idi Amin alikuwa anabeba watu wale wanasema one term, tubebwe sisi wote twende tumwagwe Lake Victoria, mambo yetu isaulike. Watu wa two term mbaki mkiongoza hii nchi, kwa sababu mnaona watu wa two term wanajiona au ndio ni nyinyi mnatoa ushuru peke yenu. Hata pia mimi ni mdozi wa Ruto, natoa tax. Tax yako na yangu na ya two term inasaidia Ruto mshahara yake apate, wabunge wapate, maseneta wapate, walimu wapate, affordable house ajenge. Without wewe na mimi hawezi fanya hiyo kazi. Lazima aheshimu wadozi wake. Wakenya ni wadozi wa Ruto. Wakenya ni wadozi wa Ruto. Without tax yako hii Kenya haiwezi move. Hata siku moja. Hii Nairobi wakati baba alikuwa anasimamisha, unasikia wanasema bilioni 2 imeenda. Kwa sababu gani? Tax. Hatuwezi ruhusu William Samoei Ruto. Mimi Nuru Okanga. Na mimi Mr. Speaker, mimi si muoga. Na baba alikufa nikisema, baba mahali yako Mr. Speaker, amelala akijua Okanga is a one term. Siwezi badilisha kwa sababu Raila amekufa. Siwezi. Wacha nikufe. Ruto kill me. I'm ready to die. Niue. Na uwezi, Mr. Speaker. Mimi mtu mmoja hawezi nisurutisha niseme two term. Huwezi nisurutisha. Yes. Mr. Speaker, narudia kusema sitasurutishwa kusema two term. Mimi nasema ile kitu roho yangu inapenda. Roho yangu imependa one term. Na roho yangu imependa Kalonzo. Finally, Mr. Speaker, nataka niambie Wakenya. Nataka niambie Wakenya. Tangu nchi yetu ya Kenya ipate independent, tukombolewe, tufukuze wazungu, hatujai kuwa na president wakili. Kenyatta alikuwa carpenter, Moi carpenter, Uhuru Kenyatta a lecturer, Kibaki finance economist, Ruto Dr. Mang'ombe.
Bwana ni ba mako simu kwani in lwet mia mia ba mako ni simu
Sasa Mr.
ming'ano.
Speaker, mimi nitaongea kwa sababu Ruto na Aden Duale wamesomea kazi moja. Ruto ni daktari, alishatibu nani hospitali? Ushaona Ruto kwa hospitali akitibu mgonjwa? So Mr. Speaker, najaribu kuambia watu wa Kenya 2027 mwenye ako mbele ambaye alikuwa rafiki ya baba mpendwa Senior Counsel ni Stephen Kalonzo Musyoka. Tujaribu kuchagua wakili alinde sheria yetu ya Kenya. Tujaribu tulinde wakili Kalonzo Musyoka akiwa nyuma ya Natembeya. And I raise my case, Mr. Speaker. Thank you for giving me opportunity.